Wacha nikusaidie. Rudia Mungu mapema ni mapema, uiokoe nafsi yako. Rudia Mungu mapema ni mapema, uirudie, urudie, for you to get back to your security, get back to your God. Ukitaka mambo yakuwe sawa, nenda katafute Mungu. Umekuwa wakati Mungu amedharauliwa, mchungaji akisimama akiongea jambo lolote amedharauliwa, anaonekana kama ni ombaomba, manake watu wana mambo mengi. Unaweza ukakaa TikTok masaa 5 kwa siku, lakini hauwezi ukasikiliza sermon ya dakika 15 iishe. Unaweza ukakaa kwa runinga siku yote nzima kuanzia asubuhi, unalala saa 5 umechelewa. Ulikuwa unapumbaza mawazo yako, unayajaza kwa takataka, lakini hauna dakika 10 pekee za kusoma Biblia. Wakati watoto wengine wanakuja kusema memory verse kwa kanisa, mtoto wako anaiba manyake all sizes. Manake wewe badala ya kumwombea, badala ya kumwonyesha ombe, unamuonyesha vipindi za TV. Mtoto wako anajua kufungua gajeti zote za simu, lakini hajui kusoma Biblia. Congratulations you foolish person. Kesho inakuja, mtoto wako atatembea uchi, atatoa mimba, utazipata zimeangushwa kwa barabara, ataleta wanawake machoni pako, hautaweza kumuuliza, manake akipandacho mwanadamu hicho hicho atakivuna. Utakubaa, utaenda, ataombewa. Uliza ka generation Kenya kamepita, Kenya kalikosa kupeleka watoto kwa makanisa. Tulihubiri kwa makrusedi, wakasema sisi ni tumakanisa, tukaitwa tumakanisa za maji mengi, tukaitwa tumakanisa za vitambaa, tukaitwa tumakanisa za nguo ndefu, wakakatalia PCA, Catholic, Independent, tukapigwa ni kama sisi ni madevil worshiper, hata tukaitwa waganga na wachawi. Ole wako, ole wao. Ni heri ungewaona wakati wanakuja usiku kama Nicodemus, wakija kutuambia niombe, mtoto wangu anatafutwa na kwekwe, anatafutwa na flying squad, niombe bishop, niombe pastor. Wakati huo tulikuwa waombaji kwa sababu watoto wao wanakufa.